Mungu aliyetupa neema ya kuwepo nyumbani mwake siku ya leo katika ibada hii njema sana ambayo Bwana ameifanya. Zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa sababu anataka kusema na sisi na kutuongoza katika njia tupasayo kuendea. Tunaendelea kujifunza somo ambalo tumekuwa nalo kwa muda sasa karibia mwaka na zaidi, tukijifunza juu ya madhabahu, uwakili na hatima yangu. Na naomba Mungu nifanye bidii miezi 2 nimalize kile kitabu, kitakuwa tayari mpaka mwezi ujao, naamini kitakuwa tayari wa nne, kinachoeleza somo zima tangu lilipoanza, na kitakuwa hapo nje, utakipata kwa bei ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili madhabahu, uwakili na hatima ni somo la msingi sana katika maisha ya mwamini. Na mwamini kama asipoelewa uhusiano uliopo kati ya madhabahu ya Mungu wake, uwakili wake mbele za Mungu na hatima, maana yake hajui maisha na hajui sababu kwa nini alizaliwa na anaishi duniani. Kwa sababu maisha ya mtu yoyote, na hili liko na ukweli katika pande zote mbili, maisha ya mtu yoyote amemokoka au hajaokoka, hatima yangu. Tulipoanza kujifunza kipengele hiki, nilisema kwamba ni hatima yako ndiyo inafanya maisha yako. Ni hatima yako ndiyo inafanya maisha ya mtu yawe maisha. Hii ina maana mtu yeyote asiyejua hatima yake, maana yake hajui maisha yake. Tafasiri rahisi. You don't know your destiny, you don't know your life. Unaishi tu, uamke asubuhi, chemshe chai, unywe na mihogo, mchana ule ugali, jioni ule sijui nini, ukalale. Lakini maana ya maisha hujui kama hujui hatima yako ni nini. Watu wanasoma, watu wanafanya biashara, watu wanafanya mambo mengi, lengo kubwa pale ni hatima. Kama unafanya biashara, unasoma mpaka ufike digrii ya ngapi, kama haina muunganiko na hatima yako, that is useless. Sasa mahali hapa ni muhimu sana kupaelewa. Tulisema kwenye eneo hili tutajifunza mambo makubwa manne katika kipengele hiki cha hatima. Jambo la kwanza, nini maana ya hatima? Na tulishaanza hiyo kipengele. Jambo la pili, nini maana ya maisha? Na jambo la tatu, kuna uhusiano gani kati ya hatima ya mtu na maisha yake? Na jambo la mwisho, kuwekeza na what is the focus? Kuwekeza na kuelekeza maisha kwenye hatima. Hilo ndio la mwisho. Sasa tulishaangalia jambo moja, nini maana ya hatima? Nikukumbushe kidogo tulivyozungumza kwa ufupi. Neno hatima sivyo kama ambavyo Waswahili wanalita fasiri. Waswahili wengi unaposema hatima wana maana mwisho wa maisha yake. Ndio maana mtu anafanya kazi we, anauliza hatima yangu itakuwaje? Huku yuko kazini. Mtu anafanya biashara we, jamani hatima yangu itakuwaje? Lakini kaanza siku nyingi. Hilo ni neno la Waswahili. Hatima katika maana ya asili sio jambo la mwisho wa maisha yako. Hatima ndiyo maisha yenyewe, na mtu huanza kuishi na kutekeleza hatima yake anapoanza tu maisha, anaanza na hatima. Kwa sababu ukianza maisha bila kujua hatima yako ni nini, utaishia bila kuwa na maisha. Hiyo ndio tafasiri rahisi. Mtu anayeanza maisha Anapambana, anasoma, anafanya biashara, anafanya hiki, lakini hajui hatima yake. Ataishia kutokuwa na maisha hata kama alipambana. Na kumbuka nikwambie, si kila mtu anayetembea ana maisha. Wengine wanasubiri siku za kuondoka dunia, kwa sababu maisha ni kitu kingine kabisa, hakina uhusiano na mtu kuzurura. Maisha yamebeba hatima. Kwa hatima ni lile kusudi ambalo Mungu alikusudia kwako kabla hujaumbwa. Lazima ulikamate. Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia 1 mstari wa 4 na 5, kabla hujaumbwa nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hiyo ndiyo hatima ya Yeremia. Kwa hiyo Yeremia anapoanza kuwa tuna ufahamu, jambo la kwanza lazima ajue mimi ni nabii wa mataifa, na aanze kuishi kama nabii wa mataifa. Mambo mengi huwa tunafanya mengi kama mizigo, lakini huwa yanaishia kutuchosha na hayaelezi maisha yetu. Kwa hiyo kipengele hiki cha kutambua hatima ni muhimu, na hatima yako haipo kwa wazazi wako, haipo kwa ukoo wako, haipo kwa elimu yako. Hatima yako iko kwa Mungu, kwa sababu Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Mungu alikujua kabla hujasoma. Mungu alikujua kabla hata wazazi hawajakujua. Yeye alishaandaa hatima yako. Na uzuri iko hivi, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 12. Wakorintho wa kwanza 2:12, Biblia inasema sisi hatukupokea roho ya dunia, bali tulipokea roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo kukosa maarifa kujua Mungu alichokupa sio kosa la Mungu, kosa la kwako. Umeshindwa kurudi kwenye chanzo chako. Na ukitambua hatima yako, umekamata maisha yako. Usipotambua hatima yako, utakuwa unaishi kusubiri siku za kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo tuangalie kipengele cha pili. Ni muhimu sana. Nini maana ya maisha? Maana nimesema tunajifunza mambo manne hapa. Hatima ni nini? Maisha ni nini? Nini uhusiano wa hatima na maisha? Na kuelekeza kwenye hatima yako. Nini maana ya maisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuje kwenye maandiko, Ezekieli 47. Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba uelekeao upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji akafika mpaka kiweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto usioweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ni ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, unaona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikarudi, kisha kurudi, tazama, Kando ya ukingo wa mto ilikuwepo miti mingi sana upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwa na wingi wa samaki, wingi mkubwa wa samaki, na kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yanaponyeka, na kila kitu kitaishi popote utakapofika mto huo. Naomba tuseme wote hiyo sehemu ya mwisho. Na kila kitu kitaishi popote utakapofika mto huo. Tuangalie pia Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39. Yohana 7:37 hadi 39. Hata siku ya mwisho, siku ile ya sikukuu kubwa, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, na kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya maisha? Kumbuka tunamwamini Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu ambaye anajitegemea. Lakini tunamwamini Mungu ambaye aliviumba vitu vyote, na kusudi la Mungu kuumba vitu ilikuwa kuleta uhai katika ulimwengu. Ukisoma vizuri Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Maana yake kulikuwa na mauti hapo, ukiwa na utupu. Lakini Roho wa Mungu alituama juu ya maji. Mungu akasema na iwe nuru, nuru ikawa. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu kusudi lake ni kuleta uhai au maisha. Mungu hakukusudia mauti kwenye dunia, hakukusudia vitu vife kwenye dunia, hakukusudia uharibifu kwenye dunia. Kumbuka uharibifu ulitokea, wanatheolojia wanasema hivi, kuna gap kati ya mstari wa kwanza wa Mwanzo na mstari wa pili. Wanatheolojia tunasema gap likoje? Kwamba huenda kulikuwa na uumbaji kabla ya uumbaji. Na hilo gap lilitokana na nini? Shetani alipotupwa mbinguni alianguka duniani akafanya uharibifu. Sasa tunatumiaga hiyo kanuni kwamba baadaye Mungu sasa akafanya recreation, akaumba upya. Maana wakati Mungu anaumba dunia na vitu vyote, shetani alishaasi. Sasa Mungu sio mpango wake dunia iwe dunia ya mauti, wala sio mpango wake vitu alivyoviumba vife. Mungu kuumba vitu alikusudia kuleta uhai katika dunia. Lakini pia Mungu kumuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake, alimuumba kwa kusudi la huyu mwanadamu awe na maisha tena ya milele. Na ndio maana kwenye bustani kulikuwa na mti wa uzima ambao ulikuwa unaelekeza juu ya uzima wa milele. Ni dhambi iliyoleta mauti, lakini sio mpango wa Mungu mwanadamu aishi katika maisha ya mauti wala afanye vitu vinavyokufa, kwa sababu maisha ni kitu cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla tujaangalia nini maana ya maisha, tuangalie nini sio maisha. Kwa sababu mara nyingi watu wanagesi au wanabahatisha. Mtu anafanya vitu vyake anasema, "Wewe unafanya nini?" Natafuta maisha. Mtu kama toka sehemu moja kwenda nyingine, umeenda kufanya nini? Kutafuta maisha. Sasa unatafuta maisha na maisha mnapishana nayo. Maisha sio kila kitu unachokiona.
Maana yake si kila unachokiona ndani yake kuna maisha. Maisha si kila kitu unachokiona. Maisha hayapo kwa kila unachokiona. Ndio maana lazima uwe selective, ujue hiki nikifanya kina maisha au kinanipoteza. Si kila kitu. Lakini maisha sio kila mahali popote. Maisha sio popote. Na ndio maana Mungu alipomuumba Adamu hakumweka popote, alimweka kwenye bustani ya Edeni. Hapo ndo mahali pa kustawi na kupata maisha katika uwepo wa Mungu. Edeni maana yake uwepo wa Mungu. Kwa maisha sio popote. Bwana, maisha ni popote, sio popote. Mtu asikudanganye. Sio popote. Maisha lazima yaendane na kusudi la mtu kuwepo mahali. Lakini pia maisha si vyovyote mtu anavyochagua na kufanya. Maisha si vyovyote unavyochagua na kufanya. Unapochagua kitu cha kufanya, lazima utulie mbele za Mungu, ujue hiki ninachokichagua kitanipa maisha au mauti. Na Mungu ni mwaminifu. Maisha sio kila chochote unachochagua, no. Lakini pia maisha sio chochote unachofanya. Maisha sio chochote unachofanya. Lakini maisha hayapo kwa kila mtu. Hapo sio, umenielewa vizuri? Maisha hayapo kwa kila mtu. Kuna watu wana maisha na kuna watu wana mauti, ila wanatembea. Kuna watu ukiambatana nao utapata maisha na kuna watu ukiambatana nao utapotea, lakini wanatembea. Kwa maisha hayapo kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia maisha hayapo kwa kila kinachoishi. Sikiliza, si kila mtu anayeishi duniani au aliyewahi kuishi duniani alikuwa na maisha, ila aliwahi kuwepo duniani, kwa sababu maisha yana sifa zake na yana tabia yake. Mtu anaweza kaishi hapa duniani tu vile ana maisha, hana. Utajuaje hana? Utaona kule mbele. Hana alichoacha, hana alichozalisha, hana cha kujifunza, wewe hajafaidika yeye, watoto wake, yani ni balaa tu. Huyo ujue alikuwepo duniani lakini hakuwa na nini? Maisha. Kwa sababu maisha sio tu kuzaliwa na mama yako na baba yako na kuishi miaka fulani na kuondoka. Kuna watu walizaliwa wakaharibu dunia. Kwa maisha hayapo kwa kila unachokiona kinaishi, wala si kila unayemwona. Maisha lazima yaungane na chanzo cha maisha. Maisha hayawezi kuwa maisha mpaka yameungana na chanzo cha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupata umeme kama hujaungana na chanzo cha nguvu ya umeme, na huwezi kuwa na maisha kama hayajaungana na chanzo cha maisha. Ndio maana maisha sio kutengeneza. Maisha yana chanzo, na maisha yana kanuni, na maisha yanaitunza hatima. Kama maisha yanaharibu hatima, hayo sio maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie sifa na tabia za maisha. Tutatafasiri maana ya maisha kwa kuona sifa zake. Maana yake kisicho na sifa hizi, hayo sio maisha. Na mimi ujipime na wewe hapo. Na mimi nijipime.
Kama ninaishi duniani sina sifa hizi, haya maisha siishi maisha, ila nasubiri siku za kuondoka. Jambo la kwanza, maisha chanzo chake ni Mungu. Maisha asili yake ni Mungu au Roho wa Mungu. Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2:7. Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mavumbi. Alafu baada ya hapo akampulizia pumzi ya uhai kwenye pua zake. Alafu alipopulizia pumzi ya uhai, huyu mwanadamu akawa nafsi hai. Maana yake kilichofanya mwanadamu awe hai, awe na maisha ni pumzi ya Mungu. Sasa ina maana gani kwetu? Tunaposema maisha asili yake ni Mungu, maana yake huwezi kuwa na maisha kama huna uhusiano na Mungu. Utakuwepo duniani lakini you have no life, huna maisha, unasubiri kuondoka. Huwezi kuwa na maisha kama huna uhusiano na Mungu. Huwezi kuwa na maisha kama hujaunganishwa na chanzo cha maisha. Wapendwa, hata bidhaa ukitaka uitumie kwa usahihi kabisa, fuata maelekezo ya mtengeneza bidhaa. Ndio maana bidhaa halali inayouzwa kwa halali na imegongwa nembo ya TBS ina maelekezo ya kutumia. Ukikuta kopo linauzwa tu, halina nembo, halina chochote, hiyo fake. Na mwanadamu na yeye akitaka awe na maisha lazima arudi kwenye chanzo cha mtengeneza maisha ambaye ni Mungu. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, mimi ni mzabibu wa kweli, Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Anasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani yangu, ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo maisha asili yake ni Mungu. Huwezi kuwa na maisha kama hauna uhusiano mzuri na Mungu. Kama tawi vile likikatwa kwenye shina linanyauka. Mstari wa 6 unasema likikatwa linanyauka na watu wanaendelea kuchoma moto. Yesu siku moja kuna mtu alimfuata Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, niko tayari kufuata popote uendapo, lakini naomba ruhusa nikamzike baba yangu. Yesu akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, wewe kama unataka maisha nifuate. Sasa ulishaona wafu wanazikana? Yesu alimaanisha kwamba huyo aliyekufa kamaliza maisha, na wale waliobaki hawana maisha, wanasubiri nao kuzikwa, waache wazikane wenyewe. Maisha chanzo chake ni Mungu. Maisha hutengenezwa pale ambapo mtu anaimarisha uhusiano wake na Mungu, ndo anakuwa na maisha. Sasa mgogoro uko hivi, mtu amesema ameokoka, lakini mvivu kwenye uhusiano na Mungu, atakuwa na maisha huyo? Mvivu yani, kuomba mvivu, funga mvivu, kutoa hataki. Utakuwa na maisha? Huwezi kuwa na maisha. Kwa sababu maisha yamekuwa connected na madhabahu, yanajengwa na uhusiano wa mtu na Mungu, kwa sababu chanzo cha maisha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, maisha hutoa maisha. Maisha hutoa maisha. Life gives life. Ina maana gani?
Mtu yeyote aliyekuwa na maisha anatoa matokeo ya watu wengine kuwa na maisha, na sio tu watu, anatoa matokeo mpaka ya mazingira kuwa hai. Ulishawahi kukaa na mtu ambaye tangu aje glasi zote zilishavunjwa, ulikuwa na kuku wamekufa, ulikuwa na yani kuna watu wengine akikanyaga nyumbani kwako ni roho ya mauti tu. Sasa maisha hutoa maisha. Manake kama hutoi maisha kwa wengine, maana yake ndani yako hakuna maisha. Mwamini aliye hai akikaa na mtu asiyeokoka anamwambukiza uhai. Mwamini aliye na maisha akikaa na mwamini mwenzie, aidha ni mchanga kiroho, baada ya muda yule mwamini mchanga anakuwa na maisha. Maanake maisha hutoa maisha. Lakini ukiona unakaa na mtu ulikuwa na maendeleo, unaona unashuka, ujue umekaa na mauti hapo, yaani anza kuondoka. Mpendwa, ujambo, nimekutembelea siku ya kwanza, akiondoka anaacha balaa, ujue umeungana na mauti inayotembea, kwa sababu mtu mwenye maisha huwa anatoa maisha. Anachosema kina uhai, anachoshauri kina uhai, anaacha alama hata pale mtaani, watu wanakuwa na maisha kwa ajili yake, kwa sababu maisha ina tabia ya kutoa maisha na mauti hutoa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana 7:38, Yohana 7:38 anasema yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo, mito ya maji iliyo hai itabubujika ndani yake. Na mahali popote palipo na chemchem ya maji utaona hata mazingira yana uhai. Kwa mtu yeyote aliye na roho wa Mungu ambaye ndiye maisha na anaishi akiungana na Mungu, popote alipo huwa anaacha alama ya uhai. Akiingia nyumba ya mtu hata kama hajaokoka, akikaa hata mwaka anaacha wameokoka, anaacha alama hata mmoja. Akienda kwenye mtaa hata kama umefungwa vipi, baada ya muda vitu vinafunguka, kwa sababu aliyeingia na uhai. Ulishawahi kuona wapi maji yanatiririka kwenye mto alafu pembeni pembeni kuna majani yamekauka? Ujue hilo ni balaa. Yaani maji yanapita yanatiririka, alafu huku na huku majani yamekauka, huenda maji chumvi hayo. Maisha hutoa maisha. Tumesoma Ezekieli, tusome Ezekieli 47 mstari wa 9. Ezekieli 47:9 inasema hiyo mito mahali popote itakapoenda itakuwa inaponyeka. Ile ni sura ya ni lugha ya picha. Ezekiel, ule mto sio mto hasa, ni roho wa Mungu ndani ya hekalu. Hekalu ni kanisa. Anasema kutakuwa na maji, yale maji yatakuwa yanaponyeka, yana uhai, na kila kiumbe hai kitakaposongamana na maji hayo kitaishi. Maana yake maisha hutoa maisha. Kama roho aliye hai anakaa ndani yako, ukisema na mtu unatoa uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea maana ya maisha. Kama utoaji uhai, maana yake ndani yako kuna mgogoro fulani. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na 5. Yohana 1:4 na 5 inasema ndani yake ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maana yake ndani ya Yesu kuna uzima, na ule uzima ametupa sisi. Alipotupa sisi ukawa nuru. Kumbuka nuru inaashiria uhai, sawa? Ndio maana Mungu hata anaumba dunia alianza kuweka nuru, kuwe na uhai. Giza linaashiria mauti. Sasa anasema ndani ya Yesu kuna uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu waliompokea, na nuru iling'aa gizani. Maana yake watu waliompokea Yesu Walikuwa na uwezo wa kutoa nuru katika ulimwengu, kutoa uhai. Hata Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 16, Mathayo 5:16 nasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maisha hutoa maisha. Jamani, kitu ni kwa vitendo, sio nadharia. Kama unakaaga na watu hutoi maisha, jichunguze, una uhai? Nakaa na mtu miaka nenda rudi, baadaye wewe kumbadilisha, anaanza kubadilisha wewe, hajaokoka. Ujue hapo kuna shida. Kilicho hai lazima kiambukize uhai. Hiyo ndio maana ya maisha. Kila aliyewahi kuwa na maisha duniani alitoa maisha kwa wengine. Maana Yesu alikufa msalabani, akafufuka, anafufua na sisi tuliokufa. Anatupa uzima. Na kila aliyemwamini, aliye na maisha, anatoa maisha. Na neno maisha ni pana, kiroho, kimwili, kijamii na kimazingira. Aliye hai hutoa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale Dar es Salaam kuna mtaa ulijulikana zamani kama Manzese, uwanja wa Fisi. Zamani miaka hiyo ya 80 na kitu. Nilifahamu kwa sababu mama yangu mdogo alikuwa mama ntilie maarufu sana. Nilikuwa nikitoka Arusha masomoni napita hapo kumsalimia. Uwanja wa Fisi kweli? Yaani ukipita ni hali ngumu mchana, giza mchana. Wavuta bangi wote wa Dar es Salaam wako pale. Makahaba wote wachafu kabisa wale wa madangulo ya mashimoni wako pale. Kila kitu, walevi wa Bongo walikuwa pale. Baadaye mchungaji Ndubilo akapewa maono ya kwenda kuwa nuru, kufungua kanisa pale. Leo panaitwa uwanja wa Sifa pale pale. Kwa sababu maisha hutoa maisha, sio tu kwa watu, hata kwa mazingira. Tukienda mahali mtu aliyeokoka anaishi, tutaona uhai sio tu kwa yeye, hata kwa majirani, sio tu kwa majirani, hata kwa mazingira anayoishi yanaonyesha hapa kuna mtu aliye hai. Sikiliza, wokovu hatufundishi tu kwenda mbinguni, tunatufundisha pia kuwa hai hata kwa mazingira yetu, hata namna ya kuvaa, jinsi ya kuweka mazingira, inaonyesha hapa kuna watu walio hai. Ili ukiingia mahali unakutana na soksi sebuleni, nani nyasi mpaka zimechungulia dirisha la chumbani, sijui nini, ujue hapa kuna maiti fulani inayotembea inaishi. Maana tabia ya maisha ni kutoa maisha. Huu mto unatoa uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, maisha huzalisha. Life is fruitful. Yana inatoa matunda. Sawa? Yani ukiona hauko productive, yani huzalishi chochote kiroho, kiakili, kijamii, kiuchumi, vimedumaa, ujue something is wrong somewhere. Maisha huzalisha, hutoa matunda. Ukiona hakuna uzalishaji kwenye maisha ya kiroho, huzalishi. Maisha ya kijamii, huzalishi. Uchumi, huzalishi. Chunguza, chunguza kama kuna uhai. Chunguza. Huu ni ukweli kabisa. Ila tumeridhika kwa kukubaliana na hali za mila zetu ambazo sio Mungu. Babu yako sio Mungu. Maisha huzalisha na maisha hujizidisha. Hii ni Biblia. Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28. Mungu alipomuumba Adam, akaumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wake. Mungu aliwabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale, mkatiishe viumbe vyote. Sasa neno zaeni mkaongezeke Hakuwa anaongelea tu kuzaa watoto kibiolojia, alikuwa anaongea juu ya productive, uzalishaji, kwamba mimi Mungu nimeumba dunia, lakini nakukabidhi wewe Adamu, kafanye uzalishaji. Sio niliacha michungwa 20, baada ya miezi 2 imebaki mmoja. Niliachia sijui ndege wangapi, baada ninakukabidhi wewe Adamu, nenda kafanye uzalishaji, kwa sababu wewe ni uhai, ndani yako kuna uhai, na chochote chenye uhai huwa kinazalisha. Na nikwambie, kanisa lazima liongoze katika swala la uzalishaji wa vitu vyote, ila tunaangamia kukosa nini? Maarifa. Hapo ndo kwenye shida. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu dunia haina uhai, wewe ndio una uhai. Dunia haina Mungu wa kweli, wewe ndio una Mungu wa kweli. Unaimba tu, Mungu wangu anaweza yote, anaumba mbingu na nchi, anamiliki kila kitu. Ndugu, funguka kwenye uhai, kwa sababu mtu mwenye maisha anazalisha, atazalisha maisha ya kiroho, tunda la Roho, na watu wataguswa na kilicho ndani yake, kwa sababu anazalisha. Atazalisha kwa kuleta watu kwa Yesu, atazalisha kwa kuzidisha vitu vyake kimungu. Sikiliza, kuna kanuni za kimungu za uzalishaji na kuna kanuni za kidunia za uzalishaji. Wewe chukua za Mungu. Lakini Ezekiel 47 mstari wa 9b, Ezekiel 47 9b nasema mahali mito inaenda kutakuwa na wingi wa samaki. Huo ni uzalishaji. Ndio maana kanisa lilianza Yerusalemu na wanafunzi 120, lakini baadaye likaenea dunia nzima, kwa sababu kila aliye na uhai huzalisha. Kwa Mungu aliposema zaeni mkaongezeke mkajaze nchi, maana yake anasema nataka mkalete mabadiliko katika uumbaji wangu na kila kitu kikazidishwe. Sasa ukiona vitu vyako kila unachokifanya kimeganda, kiroho umeganda mahali, kiakili umeganda mahali, kijamii umeganda mahali, kiuchumi umeganda mahali. Chunguza hapo, kuna mto wa maji ya uzima au kuna bwawa la maji machafu? Maana bwawa la maji machafu hata chura haishi. Sawa? Ukimtupia chura kesho kuta amekufa kwa sababu hayana uhai. Lakini maji ya uzima, ukiweka kitu kinazalisha, ukiweka samaki watazaa, chura watazaana, wadudu watazaana. Ukimwagia mimea inachipuka, kwa sababu ndani yako kama kuna uhai. Mungu anasema lazima kuwe na uzalishaji, na huu ni uzalishaji wa kimungu unaogusa maisha yote. Sikilizeni wapendwa, wokovu ni maisha, wokovu sio kusali. Salvation is full life, ni maisha yote. Ndio maana tunaandika miguu yote, hatusemi nitaweka tu kidole hivi vingine, unaweka vyote kwa sababu maisha yako yote yako humu. Nitakwambia vizuri utakapofika kipengele cha pili na cha tatu, uhusiano kati ya hatima yako na maisha. Kuna vitu umefanya umepishanisha, yaani umepishanisha hatima inaenda kwingine, maisha yanaenda kwingine. Maisha ya aliye hai huzalisha. Maisha ni productive. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15:16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yapate kukaa. Na Yesu anaongea uzalishaji.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulizidisha ili lizidi kuzaa. Mungu ni mzalishaji. Mungu sio dormant. Mungu sio tasa. Roho ya utasa sio ya kimungu. Utasa wa kiroho, utasa wa kiuchumi, utasa wa mambo, yaani kila kitu tasa, akizai. Ulikuwa mwaka jana vile vile, mwaka juzi vile vile, mwaka huu vile vile, na unapanga kuwa mwakani vile vile. Yaani unapanga mwakani kuwa vile vile. Huo sio mpango wa Mungu. Huo sio mpango wa Mungu. Kiumbe hai huzalisha. Kiumbe hai huonyesha matokeo. Kiumbe hai hujizidisha. Kiumbe hai hujongea na kuzalisha. Hiyo ndo tabia ya mtu aliye na maisha. Ndio maana ukikutana na mtu ambaye umemwacha miaka 10, kama alikuwa ameokoka yuko vizuri, usije ukamvamia kwa sura ya miaka 10, utakosea. Ah, tulikuwa wote pale Maranatha, utakuta mwenzio yuko tofauti, ameshaenda mbali, kwa sababu mtu aliyeokoka anampenda Mungu kwa moyo, anaitoka kwa moyo. Kila baada ya muda kuna kitu kinabadilika kwake. Kila mtu. Anasema mzee tunalinga, tulikuwa wote Maranatha pale, tunakula mhogo wote. Sikiliza, kila jambo na wakati na majira na kusudi chini ya mbingu. Jamani, hata zamani miaka ya 80 makanisa yote waliookoka walokole walikuwa na sali shuleni, kulikuwa kuna viwanja. Eh? Tena vilikuwa bei rahisi, tena vya bure, kwa hawavitaki. Wenzetu hawa kanisa la lililotoroka likaondoka na uchumi, Yesu likamwacha, wanachukua viwanja. Sisi nasema anakuja Yesu, ameni, haleluya. Darasa la kwanza TAG, darasa la pili Pentecoste katoka wapi? Darasa Mwinyi alipoona watu wa Rais Mwinyi alipoona hatueleweki, yaani shule moja dini sita, akasema toka, ndo akili ikaja ikatoka kiwanja. Maisha yana uzalishaji. Leo tunabuni kujenga majengo, leo tunabuni miradi, tunabuni, tulizubaa. Maisha sio upande mmoja tu. Sawa? Sio tu kusubiri kwenda mbinguni tu, no. Tunakwenda kweli mbinguni, lakini tuzalishe dunia ijue tupo na sisi. Na hilo Mungu alikusia toka mwanzo, sisi tukaingia tu ujinga. Lilikuwepo tokea zamani, sio geni. Zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi, mkatawale, mkakiishi. Lilikuwepo toka zamani. Chunguza maisha yako yana tabia hiyo. Lakini fanya tathmini, usiishi bila tathmini jamani. Alisemaga hata nani? Oh, Mwombeki alihubiri siku moja basi. Kuishi bila tathmini ni hatari. Yaani mtu anaishi Januari, Februari, March. Hapigi hesabu. Hapigi. Anaanza tena Aprili, Mei, June. Umefika katikati ya mwaka bwana. Oh, tumeshaugawanya mwaka. Anashangilia. Hapigi hesabu yoyote. Nimetoka wapi? Niko wapi? Yaani hana. Inakuja Julai, Agosti, Septemba. Bado miezi mitatu. Anaanza kujiandaa kula pilau ya Krismasi. Inakuja Oktoba, Disemba, Novemba, Disemba. Krismasi hiyo anachukua ya mwaka juzi anaongeza hapa. Hayo sio maisha. Yaani hata hesabu pia ya kawaida upige kwamba Januari mpaka Machi nilikuwa hapa, natakiwa niwe hapa, na kama sijafika hapo, kwa nini? Mwakani mwambia Mungu, maana mwaka wa kutamalaki. Hivi mwezi huu tuna tathmini na wachungaji wangu na viongozi. Tutajipima kama kuna mambo hatujavuka, kuna kitu tutaongezeka hapa. Nitakaza mkanda kwa sababu haiwezekani tulizike. Tumemaliza mwezi Machi, tulizike. Tuko hivi. Mzee Lebo, kama shimo si hapanya baba. Mwisho siku moja utakamatwa hapa, mtoto kadumbukia kwenye shimo, Lilikuwa lini hili shimo? Limechimbwa leo mwezi wa 12. Mlichimba mtege panya au mlichimba kufanyaje? Tutathmini kila kilichopanga, tutathmini, na kama bado tujiulize, na kama hatuna tumwendee mwenye asili ya kutupa. Maisha ni tathmini, usiishi tu. Unavaa shati mpaka linamkataa. Sikiliza, usisone kiraka, viraka vilikuwa zamani. Sema hii nalipenda sana, rangi hii naipenda kweli. Unaipenda nini? Badilisha. Alisemaga nani? Si muhimu sio alisema unalia godoro mpaka unapata kifua. Yale magodoro mwisho kulalia sana sana miaka 5, baada ya hapo choma. Sasa leo mpaka linagoma kabisa, mpaka unakoa. Naongea ni ndio maisha. Yaani kila kitu kwenye maisha kifanyie tathmini na kipe muda, kwamba hapa mpaka hapa iwe mwisho, kutokea hapo kizaliwe kingine. Usiige matangazo ya wafanyabiashara, alinunua babu analia mjukuu, na wanasema na mimi hivyo hivyo. Hapana, maisha yanazalisha na kubadilika. Bwana asifiwe. Unajua usipomaanisha vitu havitokei. Yaani ukisema tu jana, leo na hata milele, wewe sio Yesu. Hata Yesu anataka mabadiliko. Kwa maisha huzalisha, maisha huonyesha mabadiliko. Jambo la mwisho, maisha ni ya milele. Ndio maana usiyachezee. Life is everlasting. Maisha uliyopewa na Mungu ni ya milele. Ndio maana usifanye mzaha. Yaani wewe hata ukiondoka duniani utadaiwa kuishi tena, ila utaishi ulikochagua ukiwa hai, ila maisha ni ya milele. Ndio maana walio makini hawachezi na Mungu, kwa sababu wanajua maisha ni ya milele. Tutabadili tu mazingira, lakini maisha ni ya milele. Ila kama hukuwahi kuwa na maisha, usitegemee kuwa na maisha. Si mtu amenielewa hapo? Kama hukuwahi kuwa na maisha, usitegemee kuwa na maisha. Kwa sababu wokovu sio kusubiri kuingia mbinguni. Kule mbinguni pia kuna taji, na taji hapewi mtu ambaye hakuwa na maisha. Taji anapewa mtu alikuwa na maisha. Na usielewe vibaya hapo. Neno maisha ni kutekeleza kusudi la kuwepo kwako duniani. Kama uliishi hukutekeleza kile Mungu anataka kiwe, tayari umepunguza maisha na chupu chupu unaweza usiingie. Mtu mmoja aliongea kipumbavu kabisa, akasema mimi mbinguni bwana hakuna tatizo, hata waingie wote, waingie wote, wakiisha wote, mimi nitabaki pale mlangoni kulinda, eti mgambo wa kulinda. Mbinguni hakuna wezi, unalinda nini? Ukishajipa cheo hicho hata hutaingia hata kuingia. Maisha uliopewa na Mungu haya ya wokovu ni ya milele, ila hapa duniani yanatengeneza sura ya kule. Ndio maana usifanye mzaha na maisha ya wokovu, yanaandaa maisha ya milele. Mbele yako kuna vitu viwili. Moja, unaweza kuondoka saa yoyote. Kuondoka kwako sio mwisho wa maisha, ili unalijua wewe. Ila watu wanacheza tu hapo. Ukizungumza kwa madhabahu wanacheza. Hajui analipa maisha yake. Tukisema hivi anacheza. Unaweza kuondoka saa yoyote. Ukiondoka hujafanya maisha, sijui mtajuana na Mungu wako. Lakini mbili, Yesu anaweza karudi wakati wowote, parapanda ikalia. Sasa kama unacheza na maisha, utakuwa na maisha kweli ya kule? Maisha ni ya milele. Na ndio maana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, Mathayo 6 ukianzia mstari wa 24 au wa 19 mpaka wa 33. Mathayo 6 19 hadi 33. Yesu anaanza kusema msijiwekee hazina duniani, nono na kutu viharibupo, bali wekeni hazina wapi? Mbinguni, kusikoharibia kitu. Sasa hiyo maana yake ni hivi, unapoishi hapa duniani, wekeza nguvu sana kwenye maisha ya milele. Kila ambacho Mungu anakuambia kufanya hapa duniani chenye mguso wa maisha ya milele usikipuuzie, kwa sababu mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na yeye atakapokuwa hapo. Lakini pia Yesu anaonya msitumikie mabwana wawili. Huwezi kumtumikia Mungu na maisha ya dunia, mali. Hivi unaelewa? Vitu vya duniani ni nyongeza ya maisha, sio maisha. Vitu vya duniani hivi, nyumba, magari, kula vizuri, kitimoto na nini, ni privilege, nyongeza tunaopewa tukifanya vizuri kwenye maisha. Ndio maana Yesu akasema msisumbukie maisha yenu, mkisema mle nini, mnywe nini, mvae nini, maana maisha ni bora kuliko chakula. Akatoa mfano, waangalie ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Akasema ninyi je, si bora kupita hao? Na mwisho akasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishiwa. Hebu jiulize, ukiondoka dunia itaongea nini kuhusu wewe? Watu waliokuwa na maisha hata baada ya kuondoka kwao bado wanaishi. Wanaishije? Alama aliyoacha inasababisha watu kuishi. Alama aliyoacha inasababisha uhai. Lakini kuna watu waliishi duniani hawakuwa na maisha, wameacha balaa. Kama huyu jamaa aliyeanzisha dini hii ameacha balaa. Walioishi kutimiza hatima Mungu anataka hawafi, hata wakiondoka maisha yanaongea. Kwa sababu maisha sio hii ulivyovaa na huu mwili wa muda. Maisha ni kila ambacho Mungu ameweka ndani yako, hicho ni cha milele. Na ndio maana utadaiwa hata baada ya kuondoka, utadaiwa. Sasa ili uwe na maisha lazima urudi kwenye asili yako. Rudi kwenye asili yako. Huwezi kuwa na maisha mpaka umerudi kwa mtengeneza maisha ambaye ni Mungu. Siku moja Bwana akamwambia Yeremia, nenda katika nyumba ya mfinyanzi. Akaenda nyumba ya mfinyanzi, akamkuta mfinyanzi anatengeneza vitu kwa udongo, kwa magurudumu. Akaumba si kikombe, akaumba si bakuli, alafu baadaye akaona hili bakuli liko vizuri, akalibomoa, akaanza tena kuumba upya. Neno la Bwana likamwijia Yeremia kusema, kama ilivyo udongo katika mikono ya mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi watu wangu. Kama mfinyanzi anaweza akafinyanga chombo anachotaka yeye, na mimi Mungu ninaweza kuwafinyanga mkawa ninavyotaka ninyi. Hapo ndipo mtakuwa na maisha. Israeli alipokataa kufinyangwa akaenda utumwani. Maisha ulionayo ni ya milele, lakini lazima urudi kwenye asili yako. Jenga uhusiano mzuri na Mungu. Tambua kwa nini upo Maranatha, usitafute kwa nini uko Morogoro. Morogoro ni kubwa. Kwa nini uko hapa TAG Maranatha? Maisha sio kubahatisha. Maisha sio mchezo wa kamari kwamba leo nijaribu hiki kishindano yake hiki. Hapana, maisha yameungana na hatima yako. Maisha yameungana na kusudi lako. Maisha yameungana na madhabahu ya Mungu wako. Ukikosea kanuni ya maisha, utakuwa unahesabu siku za kuishi duniani, lakini huna matokeo na utaishia kunung'unika. Mtu mmoja akahubiri akasema, watakaokosa mbingu wengi ni maskini. Sasa vipi maskini? Wazee Mungu amesema heri maskini. Kwa sababu hawa wananung'unikaga kila Siku hiki sina, hiki siwezi, hiki sina, hiki siwezi. Rudi kwa asili ya aliyekuumba, ana kila kitu kwa ajili yako. Anakupa neema pale ambapo unapungukiwa, anakupa uwezo pale ambapo huna, anakuinua pale unapofika mahali pa kukwama. Yeye ni mtoa uzima, atakupa maisha. Hatima yako ndiyo maisha yako. Usipojua hatima yako, unacheza mchezo wa kuigiza. Na itafute kwa bidii, kwa sababu hatima yako ndio imekamata maisha. Usifanye vitu kwa kubahatisha. Wokovu ni uhakika, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani sio kubahatisha. Hatukumwamini Mungu kwa sababu tulisimuliwa, tumwamini Mungu kwa sababu tumeona mkono wake na uweza wake na ametubadilisha. Tuna ushuhuda kwa kumwamini Yesu. Simama hapo ulipo wakati huu. Mungu anataka uwe na maisha. Mungu hataki upoteze maisha. Lakini maisha yamekamatwa na hatima yako. Ukijua hatima yako, ukashika hatima yako, utakuwa na maisha. Vijana, kuna vijana mnachelewa sana kuwa na maisha. Na wahurumia, sababu unakaa nyuma ya hatima. Yaani unafanya vitu ambavyo havielezi hatima yako. Kuna siku utaitwa mzee. Na sio vijana tu, mtu yote anayemwamini Yesu unaishi nje ya hatima. Yaani unaishi tu, leo unafanya hiki, kikigoma, unafanya hiki, yaani unafanya majaribio ya vitu vya kawaida. Unafanya majaribio pia ya kiroho. Ukiona leo hapa ibada kwa Kapongwa haijaleta matokeo, unaenda kwa kijijini. Ukiona kwenye haijatokea, unaenda kwa mtume. Ukiona haijatokea, unaenda kwa kijijini. Unafanya majaribio mpaka maisha yako, yaani mpaka madhabahu zako za majaribio. Mungu hana try and error. Mungu ana focus. Ulishasikia nabii kaitwa kaambia nenda kufanya majaribio? Kila nabii aliyeitwa alipewa kitu cha kufanya, na wewe ni nabii mwakilishi wa Mungu duniani. Funika macho yako hapo ulipo. Mungu anataka uwe na maisha. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi, imba anipenda, anipenda Mwokozi. Imba kutafakari, oh, anipenda, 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 anipenda Mwokozi, haleluya, anipenda mimi. Sema tena, anipenda, anipenda Mwokozi, Mwambie Mungu kwa ajili ya maisha. Maisha yako yana kusudi, maisha yako yamejengwa kwenye mpango wa Mungu, maisha yako lama ya kata kasakata ora maria mama siaka bika maria museke eke seke taka papaya la mama ya kurusia oro seke taka mama ya la makara babasika okana maya karabasi oro ya maseke taka baba karamasia mamasa okoseketaka ya mama laitaba kora mamasia, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unatosha, wewe ni Mungu una nguvu, wewe ni Mungu unatawala. Osha mkono wako wa neema, osha mkono wako wenye nguvu, osha mkono wa mamlaka, maana maisha yako kwako, uhai uko kwako Bwana. Wewe ndiye mtoa uzima, wewe ndiye uhai wetu. Baba, tia ufunuo ndani yetu wa kujua maisha yetu na hatima ya maisha yetu. Neema yako Bwana idhihirike, mkono wako udhihirike, uwezo wako wa kimungu utembee katikati yetu. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakuadhimisha. Yesu, naliinua jina lako. Rema ya katakaba riko seketakabasa la kama ya makaseke uramasaka babasaka karamase karabasia. Kama uko mahali hapa unakuwa unaishi maisha ya kubahatisha, haujajua mwelekeo mzima wa maisha yako, na Roho Mtakatifu anakushuhudia kwa ujumbe wa leo kwamba nahitaji kujua mwelekeo wa maisha yangu. Nimekuwa naamka tu asubuhi, lolote ninalofanya sawa, matokeo. Chunguza kama kuna uhai, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vinaua matokeo yasitokee. Unasema Bwana, fungua milango nibariki, alafu kuna jambo linaua vitu havitokei. Sasa shughulikia mzizi wa jambo, usihangaike na mambo mengi, kwa sababu maisha yana tabia ya kuleta matokeo. Maisha yana tabia ya kuleta uzalishaji. Maya karabaseketa. Uliyekuja mbele, mwamini Mungu. Mungu sio mtu, wala hajawahi kuwa mtu. Mungu anaitwa Mungu, na anaitwa Mungu kwa sababu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unapomwamini Mungu, usijipime ulivyo, mwangalie Mungu alivyo kwako. Unapomlingana Mungu, usiangalie unachoweza, angalia kile Mungu anaweza. Ora mayakara basike da baba basaka. Naomba kanisa tuendelee kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ramarabakoseketaka baba. Rikama ya maseke takarababa. Lama ya kanda rabasia kaka. Riko takabasaka takaka. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu umesema katika neno lako kwamba niite nazo wewe umefanya na tuaminio utafanya na kubwa kuliko hizo. Nami katika jina la Yesu natamka sasa macho kufunguliwa, natamka sasa macho kufunguliwa, natamka sasa macho kufunguliwa, natamka sasa kwa jina la Yesu, the blood of Jesus, natangaza uzima katika jina la Yesu wa Nazareti. Ura mashanda rabakanta kama masiketakaka lakatapaka ya mamasia oromoseketaka bababa ura makanda rabasiaka maina kote kesakakaka kwa mamlaka jina la Yesu nama ya kapiri mesika na amuru pepo mchafu na kuamuru toeka, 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 na kuamuru toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aga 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 kwa jina la Yesu. Achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili. Karamaseke, karabababa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, release Jesus name. Karamasende libyakara mamasika.